Your referee, Howard Foster. And now, your referee, Howard Foster.
Unajua kuna wimbi lipo linamlaumu Mwakinyo, kuna wimbi lipo linamlaumu promoter, lakini pale mimi ninachokiona kwamba ni kitu kwamba kama professional boxing ina njia zake, kuna TPBRC. Nadhani mikataba yote ikisainiwa inapelekwa TPBRC, ambapo na mikataba ile ile kuna kopi zinakwenda BMT, Baraza la Michezo Taifa. Kwa maana swala kama hili mimi nadhani, kwa sababu siwezi kulijua kwa undani sana, kuna nini, nani kamsibu mwenzie, nani kamkorofisha mwenzie. Mimi naomba tu tuachie commission ya kusimamia ngumi za kulipwa, tuiachie Baraza la Michezo BMT. Nadhani litatoa jibu sahihi, atajulikana kwamba Mwakinyo anakosa, aidha Puff Promotion inakuwa inakosa. Kwa maana kwa hiyo kwa pale mimi naona, sababu kila nikisoma na nikiangalia kwenye mitandao ya kijamii kinachoongelewa bado kila mtu, kwa mimi naona bado ana haki kwake, lakini day after day unajua kuna issue na mikataba mule imesainiwa. Kwa maana hiyo hicho kitu ndio kitu kikubwa ambacho tutakiangalia, na BMT, Baraza la Taifa, lina watu makini na watu sahihi, kamisheni na watu makini na watu sahihi. Mimi nadhani tutapata kitu kizuri ambacho kitaleta mrejesho utakuja kwenye jamii kujua nani mwenye kosa, nani anakosa. Na vile vile mimi kinaniumiza sana kichwa kwamba kuna kampuni ambapo sasa hivi kwa mabondia wa Tanzania ndio imesababisha kutufanya sisi tuwe juu. Hebu promoter, mapromota wote Tanzania na mabondia wote wa Tanzania, tunapofanya chochote kile tuhakikishe tusiwakwaze hao wadhamini. Wakijitoa tutaendelea kuumia zaidi, kwa sababu tunakumbuka miaka iliyopita huko tulikopo hatuna thamani, hatutambuliki, lakini sasa hivi tuna thamani Tanzania, East Africa, hadi vijijini. Juzi nilikwenda Muheza huko, mtoto mdogo anamjua Dullah Mbabe. Kwa maana yote, kwa sababu ya nini? Haya makampuni UKC unaoangalia hapa Rukoma kwamba inatusababisha sisi kuwapelekea Dullah Mbabe ni nani ndani ya jamii. Kwa maana hiyo mimi sitaki kumlaumu Hassan Mwakinyo, sitaki kumlaumu Puff Promotion. Mimi nachotaka tu kwamba kwanza commission BMT, Baraza la Taifa, lichukue hatua yake, iwasikilize, ijulikane ni mwenye kosa, yapewe onyo, kwa sababu tusije tukampoteza mdhamini mkuu ambapo kesho na kesho kutwa tukaanza kujuta. Yes.
Sawa, nadhani hilo umeeleweka, lakini Bwana Dulla, mashabiki zako hasira yao kubwa ni kuona Katompa analipiza kisasi kwake. Katika mechi iliyopita baada ya kutokuja ulisema kwamba ulitoka katika mechi ngumu natoa kiduku, kwa hivyo kupata muda wa kutosha wa kujiandaa. Na pia ukatoa sababu kama ulikosa muda wa kumwangalia, ulienda YouTube mshikaji akawa amefuta video zote. Sasa mara hii nadhani pambano lipo tena, umejiandaa vipi katika kuhakikisha kile kisasi kinalipwa?
Ya pambano kweli lipo, lakini kuna kitu kidogo bado halijakamilika asilimia 100%. Ila mimi bado nipo naendelea na mazoezi madogo madogo, bado mazoezi ya mechi bado, mazoezi madogo madogo yapo, ila nawapenda sana washabiki zangu na mnaniaminia mwanenu, kwa sababu ukija ukiangalia bondia Afrika nzima aliyoweza kuwapiga watu knockout raundi ya tatu zaidi ya mechi 26 ni mimi.
Kabisa.
Mimi ndio nimeweza kuwapiga mabondia wote wakadondoka, yani wakazima kabisa ulingoni. Hakuna bondia yote aliyewahi kuvunja rekodi ya Dullah Mbabe Afrika nzima. Mimi nataka kusema tukatompa, bado nakusubiri. Bado nipo. Unajua aishi mpaka ishe.
Mpaka ishe.
Kwa hiyo mapromota wanajitokeza, najitokezeni na wadhamini wapo na kazi itafanyika. Ila kaeni mkawakula. Mzalamo kalonga afile munu, tutakutana tukatompa mwanangu.
Asili muno.
Asante.
Sawa, hilo umeleka, lakini kuna muda ulikuwa unatoa fursa kwa wadau wako hasa katika akaunti yako ya Instagram kutoa maoni. Ukatoa maoni, kuna mshikaji akauliza ilikuwaje Urusi mara ya kwanza kupigana, ukasema kama sio bondia unaweza kurudi maiti. Experience ilikuwaje?
Russia ni pagumu. Russia ni pagumu kwa sababu unajua Urusi mimi nimepigana mapambano kwa Urusi, nimepigana mapambano manne. Na Urusi hiyo kuna nchi jirani pale inaitwa Kazakhstan.
Yep.
Nimepigana mara moja. Russia ni pagumu. Kwanza unaweza ukachukuliwa huko kilo 70, kumbe mwenzako ana kilo zaidi ya 76.
Hey bwana.
Wana michezo hiyo wa Russia, wana michezo hiyo. Lakini kwamba mimi unajua mimi ni mpambanaji, yani unajua Mimi ni mpambanaji na ni fighter, waga sinaga habari.
Fighter.
Mimi nakanyagana, tunakanyaga nakanyaga. Kwa hiyo Russia ni pagumu, yani pagumu sana kuliko nchi nyingine yoyote. Yaani ukisikia kuna bondia kaenda Russia akaweza kumaliza raundi zote, huyo mheshimu, huyo ni mpambanaji.
Vipi na kuhusu Liverpool?
Rocky nilikutana na bondia mwenye experience kubwa kwa sababu alikuwa ni bondia namba 3 bora duniani baada ya kutoka kucheza na Canelo. Kwa maana hiyo kwa mimi, kwa sababu kipindi kile kwa mimi nilikuwa namba 55 bora duniani baada ya kutoka China kumpiga Zurupik na kuleta title ya mkanda mkubwa Tanzania, nikaenda kukutana kule.
Yeah. Yeah.
Kiukweli ameweza kunizidi kidogo. Jamaa yuko vizuri, ameweza kunizidi kiakili. Kwa maana hiyo sina ubishi, na ndio pambano ambalo dunia nzima nilipoteza, niliweza kupoteza kwa halali, nilipoteza kwa halali. Sitaki kubisha.
Kwa mapambano yote unapoteza kwa kuzumishiwa.
Mambo ya michongo. Mabondia wengi wa michongo, sio Tanzania, hata Ulaya. Ulaya mimi kuna akaunti yangu ya Instagram nadhani mnaona nilichokifanya kule Italy, Germany.
Yeah. China.
Germany nilimpiga mtu alizunguka zaidi ya mara 6.
Bwana.
Ilikuwa WBC na IBF ubingwa continental. Nilipiga mtu aliondoka zaidi ya mara 3 mara 4. Mimi ambao mapambano mimi nikasema kwa nathibitisha. Niliweza kupoteza kwa halali ni mawili tu.
Lipi na lipi?
Liverpool na Moscow. Niliweza kupigana na bondia moja aitwa Humble Solomova. Ilikuwa pale pale Moscow. Lakini jamaa ndio maana wanasema kuna ukakasi kidogo kwa sababu ni huku niliambiwa ninacheza super middle. Kufika kule, baba.
Ni tofauti.
Kufika kule na kucheza kule nimecheza kucheza nani cruiserweight 84.
Bwana. Unadhani changamoto gani ambazo mabondia huwa mnazipata mkienda nje kama hivyo, unakuta kilo zinatofautiana? Hiyo inapelekea sababu mabondia wengi kupoteza alafu tunawalaumu.
Yeah, ni kweli mabondia wengi wanapoteza na kwa sababu hatuna mifumo. Unajua Tanzania bado mifumo kidogo bado iko chini. Na kikubwa kabisa kinachosababisha mpaka mabondia Tanzania na tunaenda Ulaya tunapoteza kila siku na tutaendelea kupoteza. Kwamba unajua bondia wa Tanzania kwamba mpaka leo bado anategemea apate mshahara, apate contract ya fight ndio aweze kukidhi mahitaji yake.
Yake, okay.
Yaani hiyo bado itakuwa ni changamoto, lakini tukiweza kupata mizunguko kwenye makampuni tofauti bondia huwezi kukurupuka ovyo ovyo kipumbavu. Lakini mpaka sasa bado tunakurupuka kwamba mtu umelala nyumbani unapigwa simu, oya vipi mwanangu, la Urusi mwanangu kuna dola 3000.
Chapo.
Ukiangalia pale mzee jiko gesi yenyewe ina alafu yule promoter kwa bwana nikopesha 200,000 anakugea au unaondoka.
Hivi unadhani labda kuna muda zinatokea unaambiwa bwana pambano hilo uza, kama unakuta mtu
Wana michongo hiyo mingi sana ishatokea. Naijua sana, mimi inachezwa sana.
wewe vipi kwa upande wako ushakutana nayo pia?
Mimi nishakutana nao, moja ilikopo German niliweza kucheza na Tony Craft. Ilitokea changamoto lakini mimi nilichukua hela nikatia mfukoni afu nikamfumua fumua. Wakanimind usiku huo wakanipeleka airport, akani ndege inaondoka saa 7. Ndege ilikuwa inaondoka saa 9 usiku. Lakini mimi nimemfumua, nimerudi pale nimelala, asubuhi asubuhi wakanipeleka airport wakanifukuza. Kwa maana vitu kama hivyo vipo. Na bondia yote ukienda Ulaya ukiletewa hela, angalia nafsi yako, chukua tia mfukoni kupanda ulingoni mfumue ili mwenyewe ajue hela yenyewe, yani kaitoa afu kapigwa. Yes.
Kwa hutaki ujinga mzee.
Mimi sitaki masiara, sitaki masiara.
Neno lako kwa mashabiki zako.
Mzalamo kalonga siso na mkono kumoso dokwa alilola. Eh bwana, tukutane mwezi ujao. Afile muno asigale muno. Nawapenda sana. Wanangu wa Mwananyamala, nawapenda wanangu wa Mzenga, Chakenge, Mwanalomango, Paraka, Kurui, Viingo, Gwata, Kauzeni. Oya, tuko pamoja.
Au sio?
Nganganga.
Your referee, Howard Foster. And now, your referee, Howard Foster.